Jukumu la usimamizi wa elimu ya sekondari linahitaji uwajibikaji na usimamizi thabiti, na haswa katika ngazi ya taifa, mikoa, halmashauri, kata pamoja na katika ngazi ya shule zetu. Lakini vile vile mafanikio haya yanayotokana na usimamizi mzuri wa elimu hayawezi kufikiwa endapo hatuna bidii, endapo hakuna weledi, endapo hakuna ubunifu, uaminifu, lakini pia utiifu. Na yote haya hayawezi kupatikana kama hayawezi kuungana pamoja na uwezeshwaji wa vifaa na vitendea kazi kwa ajili ya wasimamizi husika. Kama nilivyosema, tulishagawa na leo hii tunahitimisha takriban magari 146 na tunaendelea, kila tutakavyokuwa tukipokea tutakuwa tukiendelea kukabidhi kwa maafisa elimu sekondari. Lakini vile vile katika awamu hii ya tano ambayo tunaendelea kugawa magari haya, tunaendeleza na ni kwa pia tu kwamba ni matarajio ya serikali kwamba mtaweza kutumia magari haya vizuri, yaweze kuwa ni nyenzo muhimu ya kazi kwa maafisa wetu elimu sekondari katika kuhakikisha kwamba mnasimamia vema utoaji wa elimu na ujifunzaji, lakini vile vile kuweza kufuatilia huduma nzima na utoaji wa elimu nchini mwetu. Ni matarajio yangu kwamba magari haya tutakayokabidhi leo hii yataweza kutunzwa vizuri, lakini vile vile yataweza kuongeza ufanisi na ubora wa elimu katika utekelezaji wa majukumu ya elimu ya sekondari katika ngazi ya halmashauri. Lakini pia ni imani yetu kwamba hatutakuwa na visingizio tena kwa nyinyi kutotembelea na kukagua shule, na zaidi mtakuwa na wajibu na mtaweza kutimiza wajibu huo vizuri zaidi kwa kuwafuata walimu wetu katika ngazi za mashule huko waliko, kuweza kuwasikiliza changamoto zao mbalimbali walizonazo huko kwa shuleni, badala ya kuwasubiria walimu wetu na watumishi kutufuata maofisini.
Tulibaini tukakuletea kwako changamoto sita kubwa za walimu zinazowakabili. Na wewe ninakushukuru sana, pamoja na waziri wa nchi, pacha wako utumishi, kwa pamoja mlikaa na mkatuagiza tufanye nini, na tulipoletea mapendekezo yetu mkayapitia, baadaye mkatolea ufumbuzi na kutupa maelekezo ya namna ya kusimamia kuondoa kero zote za walimu nchini. Jambo la kwanza ninakumbuka lililokuwa kero kwa walimu lilikuwa ni upandishaji wao wa madaraja ya mwaka huu. Walimu walitakiwa kupanda madaraja, lakini kuna kundi kubwa la walimu liliachwa alikupandishwa madaraja kwenye maeneo yao mbalimbali kwa sababu mbalimbali. Wengi waliwaacha kuwaweka kwenye mpango wa kupandishwa madaraja kwa sababu hawakuwa kwenye bajeti na sababu zingine za kadhalika. Lakini maelekezo yenu na maelekezo ya nchi yalikuwa ni kwamba orodha ya walimu ambao walikuwa hawakupandishwa madaraja kwa sababu zozote zile na wanastahili kupandishwa madaraja, orodha yao iletwe na iwekwe, ipelekwe kwako na wewe uiwasilishe kwa Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais Utumishi, jambo ambalo lilishafanyika hivyo na wote wameshapandishwa na wale ambao bado wanaendelea kupandishwa na wote watapanda madaraja kuondoa kero hiyo ya kwanza.
Changamoto kubwa Mheshimiwa Waziri huwa watumishi tusipoelewana na ambao wote tunatokea kwenye mamlaka moja, huwa ni changamoto kubwa kweli kweli. Inafika kipindi hata uelewi ufanye kitu gani. Lakini hapa kuanzia wakuu wa wilaya, kwanza kuanzia mamea hao, wakuu wa wilaya, mamea, wakurugenzi wote tupo nao vizuri, na kila jambo ambalo tunalipata tunalitekeleza kwa pamoja. Kwa hiyo kama kuna kufaulu ama kuna kuferi, basi ni jambo la pamoja. Kwa hiyo hili Mheshimiwa Waziri, sisi tunakushukuru sana.
Kwenye wilaya yetu ya Ilala, Mheshimiwa Waziri, tunaamini magari haya yataenda kufanya kazi kubwa sana. Wilaya yetu kijiografia sio kubwa sana, lakini ni wilaya ambayo ina wakazi wengi sana, na naamini ni kati ya wilaya zote Tanzania, wilaya inaongoza kwa wakazi wengi ni wilaya ya Ilala, na kama ina watu wengi, maana yake ndio ina wanafunzi wengi kuliko wilaya nyingine yoyote Tanzania. Hivyo tunashukuru kwa haya ambayo yanaenda kufanyika, lakini pia Mheshimiwa Waziri, tukushukuru kwa fedha nyingi ambazo zinaletwa kwenye wilaya yetu, kwenye eneo hili la elimu ambao leo hii upo kwa ajili hiyo. Fedha hizi zinaletwa lakini pia zinaenda kusimamiwa na maafisa elimu ambao wako mbele yako na wengine wanatoka kwenye halmashauri mbalimbali wako nyuma yako hapo.
Hawa walimu, hawa maafisa elimu hawa wanaenda kusimamia miradi hii, lakini pia wanaendelea kusimamia taaluma, lakini pia wanaendelea kusimamia watu, rasilimali watu ambao wanaendelea kuiongoza.